Tuchunge watoto kwanza, watoto ya boarders, kwa sababu wale watoto waliungua, tunasema pole, na hiyo ni janga la kitaifa. Mimi nasema walimu mchunge watoto kwanza. Kama watoto wanalala shule, walale na mtu mkubwa, mnaita matron, akae pale shule na asikie maneno ambayo inaendelea kwa shule, ndio watoto wetu wasiungue. Na naomba shule zote mfuate kanuni za safety katika kila shule. Kama wamesema mlango hiyo inakaa hapana, funga, weka, hapana, weka chipi na kuweka kifungu na kuweka kifuli. Ndio wale watoto waliungua kwa sababu walitaka kwenda kukimbia na kuingia ile mlango ile ya emergency, lakini kufika huko kikete kifuli. Sasa watoto wetu wakaungua. Naomba walimu tufuate mambo ya kanuni za safety. Tuko pamoja?
Watoto wetu ambao walipata ajali kule Gilgil. Nasema pole kwa niaba ya viongozi wa Pokot, pole sana kwa watoto hao, pole kwa hao wazazi ambao walipoteza watoto wao, pole sana. Na labda tu niseme hivi, hii tabia ya kufungia watoto kwa nyumba, hii tabia ya usiku kufungia watoto kwa nyumba, tafadhali hiyo tabia ikome. Hata kama ni mimba, afadhali hao watoto wapate hiyo mimba kuliko kukufa. Mtoto akipata mimba tutamlea mtoto, ama namna gani? Afadhali mimba ama afadhali kifo, si ndio? Afadhali mjukuu ama afadhali kifo? Si afadhali mjukuu? Kwa hivyo hii mambo ya kufungia watoto kwa nyumba ikome.